Akizungumza na ITV, mkuu wa wilaya Kusini Unguja ambaye alipanga zoezi hilo la kijeshi kufanyika, Idrisa Kitwana Mustafa, amesema vikosi vya serikali vilifanikiwa kukamata boti hiyo katika operesheni ya usiku na wavuvi hao kukimbia baada ya kujitosa baharini. Ingawa tayari mhusika mkuu anajulikana na polisi imeanza kumsaka, huku akionyesha kidole wale wote wanaohusika na vitendo hivyo vya haramu kuacha mara moja, kwa vile serikali itaendelea na zoezi hilo mara kwa mara.
Uvuvi haramu utaendelea kuwa haramu na tutahakikisha kwamba tunapambana na uvuvi haramu. Na katika kuthibitisha hilo, vifaa hivi ambavyo tumevikamata, tutahakikisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinavifanyia kazi vyombo hivi na vinafikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Kwa upande wake, mkuu wa kambi ya KMKM Kizimkazi, Luteni Ali Fundi Amer, amesema walitumia karibu masaa 4 kuwasaka wavuvi hao wakati wakiwa katika doria, na walipowagundua walikimbia na kuacha boti na vifaa vya uvuvi vikiwemo machupa ya gesi na vifaa vingine pamoja na samaki. Kwa upande wake, mkuu wa polisi wa wilaya Kusini Superintendent Abdallah Haji amesema mmiliki wa boti hiyo anajulikana na polisi itamsaka na haitochukua muda kumkamata.
Tunachoshauri kwamba hizi jitihada ziwe za muda mrefu, mipango lazima iwe ya muda mrefu, kwa sababu uhalifu wa baharini si mgeni, umekuwa ni wa mara kwa mara, lakini mikakati yetu ya kukabiliana nao sasa lazima tujipange kulingana na hayo mahitaji ya wahalifu na mahitaji yetu sisi kwamba tunataka nini kama nchi. Huyo anayetajwa kuhusika wa hapa kwetu hana namna ya kutukimbia, atatukimbia leo lakini kesho tunaye tu.
Uvuvi haramu ni moja ya kero kubwa inayokabili sekta ya uvuvi hapa Zanzibar, ambapo taasisi husika zimekuwa zikipambana na wavuvi hao kwa doria za baharini na mara kwa mara, huku serikali ikiweka sheria kali za kupambana na uvuvi huo. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.